Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Salim Louis Benedikto, ni mwenyekiti wa taasisi hii ya Waislamu wasioona inayoitwa VIMDAT. VIMDAT ni kirefu cha maneno Visually Impaired Muslims Development Association of Tanzania, Jumuiya ya Maendeleo ya Waislamu Wasioona Tanzania. Taasisi yetu ilianza rasmi baada ya wazo ambapo tuligundua kuwa kuna changamoto kubwa katika kusoma maandishi ya wasiona katika usomaji wa Qur'ani, ambapo Tanzania hii hatukuwa kabisa na vitabu vya wasiona katika Qur'ani, tofauti na wenzetu Wakristo ambao wenyewe Biblia zipo katika mfumo wa maandishi ya wasiona. Lakini tunashukuru baada ya kuungana tumeanza kupata vitabu hivyo na baada ya kuanzisha taasisi yetu mahala hapa tulipo. Historia hii iliyotokana na historia yangu binafsi, ambapo mimi binafsi nilislimu kutoka upande wa wenzetu mwaka 2010 ambapo nilislimu rasmi na kuwa Salim, lakini majina yangu mengine ni Louis Benedikto ambayo pia yanatumika kwenye vyeti vyangu. Baada ya kuslimu nilitamani kusoma sana Uislamu kwa sababu sikutaka kuishia kuwa Muislamu wa jina. Nilitaka kuwa Muislamu wa vitendo katika kufuatilia Uislamu. Katika kufuatilia dini nikagundua kuwa upande wa Waislamu tofauti na kule nilikokuwa kulikuwa na hiyo gap au tofauti ya kukosekana kwa vitabu vya Waislamu wasioona. Kwa hiyo hii ilinipelekea kushindwa kusoma vizuri Uislamu. Bahati nzuri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mwaka 2012 nilifanikiwa kwenda kwa sababu za utumishi, kwa sababu mimi ni mtumishi wa serikali pia, nilikwenda Afrika ya Kusini kusoma kozi ya management, ambapo nilipata bahati pia kutembelea chuo cha Waislamu wasioona kinaitwa Madrasa An-Nur for the Blind kilichoko KwaZulu Natal, ambapo kwa kutumia muda wa ziada tofauti na kilichonipeleka nilipata fursa ya kufundishwa jinsi ya kusoma Qur'an kwa kutumia maandishi ya wasiona, yani Braille au nukta nundu. Baada ya kurudi Tanzania nilijiendeleza katika kusoma Qur'an kwa kutumia maandishi haya kupitia vitabu nilivyopewa katika ile madrasa. Baada ya kufahamu nikaona ni namna gani naweza nikaendeleza taaluma ile kwa wasiona wengine wa Kiislamu. Ndipo tukapata wazo la kuungana Waislamu 10 tulizungumza, tukakaa chini tukasema tuunde taasisi ili tuwe na sauti moja ambayo itapelekea kuwepo kwa vitabu hivi katika nchi yetu. Ndipo tukaunda taasisi hii ya VIMDAT. Tunashukuru uongozi wa BAKWATA na uongozi wa serikali ya Kinondoni ambao ulitupa ushirikiano mpaka tukafika hatua ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo tulipata kibali rasmi cha wizara mnamo tarehe 30 Disemba mwaka 2019 cha kuanza rasmi utekelezaji wa majukumu yetu kama taasisi. Baada ya hapo tulianza na program mbili. Program ya kwanza tumeanza na madrasa ambapo tulitumia vile vitabu nilivyotoka navyo Afrika ya Kusini, na baadaye baada ya kutangazwa kupitia klipu mbalimbali tulizorekodiwa na Waislamu, Waislamu walikuja wakatuchangia, wakatulipia kodi ya pango, wakatununulia furniture au samani za ofisi. Ndipo ofisi yetu ikasimama baada ya kulipiwa kodi na vitabu kuanza kuagizwa. Vitabu hivi tunavipata kutoka Afrika Kusini, Mombasa pamoja na Oman. Kwa hiyo mpaka sasa tuna vitabu hivyo ingawa havitoshelezi. Tangu tumeanza madrasa yetu tumepitia changamoto mbalimbali, na hizi ni baadhi ya changamoto hizo. Kwanza, uhaba wa vitabu. Vitabu tulivyo navyo ni vichache kwa maana ya kaida, vile vya kufundishia kwa maandishi ya wasiona, kwani vitabu viko 19 tu wakati wanafunzi mpaka sasa wako 67. Sambamba na juzuu amma pamoja na mashafu. Ingawa hizi juzuu amma na mashafu zinahitajika kwa wingi, ingawa bado wanafunzi si wengi waliofikia hatua hiyo, wengi wapo hatua ya kaida ile ya kusoma herufi na kuunganisha maneno, na wachache sana walioingia kwenye juzuu. Hivyo ni vizuri tukapata vitabu hivi kwa wingi ili wakifika hatua hii waweze kusoma na pia kuazima kwenda navyo nyumbani, kwani mpaka sasa tunawazuia kuviazima kwa kuhofia kwamba vikipotea tutarudi nyuma zaidi. Changamoto nyingine ni kwamba tunapata changamoto ya kodi ya nyumba. Hapa tulipo Sinza ni tumepanga tu, sio jengo letu. Kwa hiyo tunapata changamoto kila mwezi tunatakiwa tulipe kodi ya takriban shilingi 400,000, ambapo upande wa ofisi tunalipa 250,000 na upande wa vyumba vya madrasa tunalipa shilingi 150,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambapo hatujapata uhakika wa malipo haya. Changamoto nyingine ni nauli na chakula kwa wanafunzi wa madrasa. Wanafunzi wa madrasa wanakuja kutokea nyumbani, wana changamoto kubwa sana. Wanafunzi wetu hawa wasiona ni watu wazima, wana familia zao, wana changamoto za maisha, wanategemea wapite misikitini wapate riziki.
Na sisi siku za Jumamosi na Jumapili tunawaambia wakae hapa. Kwa hiyo lazima taasisi iwe na chakula na nauli au posho ya kuwawezesha wasiende misikitini, wapate utulivu katika kusoma. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine ni usafiri, kwa maana kwamba wanafunzi wapo watoto ambao wako shule ya Uhuru pale Mchanganyiko, wale hatujaweza kuwaleta hapa wasome dini kwa sababu hatuna usafiri wa uhakika kwa maana ya gari au minibus ya kuwachukua na kuwarudisha na uhakika wa chakula. Tukifanikiwa hilo, manake tutawasiliana na uongozi wa serikali ya Ilala ili watupatie kibali kwa ajili ya kuwachukua wale watoto na kuwarudisha kwa usalama. Kinachotakiwa ni usafiri wa kuhakikisha kwamba swala hilo linafanikiwa. Changamoto nyingine ni swala la management. Hatuna uwezo wa kuwalipa mishahara walimu wetu ambao mpaka sasa wanajitolea bila malipo yoyote. Ni kweli tunashukuru wanajitolea kwa sababu ni kazi ya Allah, lakini pia wana maisha yao, na mimi kama mwenyekiti najisikia vibaya kila siku kuwaacha wakiwa wanajitolea bila kuwawezesha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba taasisi haitakuwa na sustainability katika kuiendesha, haitakuwa na uendelevu. Kwa hiyo hawa kama wanadamu wanahitaji riski. Tuna watu wa usafi, wote hao wanahitaji kulipwa kwa mwezi. Hatujaweza kuwa na chanzo cha mapato cha uhakika cha kuwawezesha. Na changamoto ya mwisho, ingawa ni nyingi, ni kuhusu ardhi. Mpaka sasa tumepata ardhi, mtu alitoa wakfu shamba la heka 3 maeneo ya Kisemvule, kijiji cha Mwanambaya. Tuko katika hatua za awali za kulipima eneo hilo. Tutakapolipima viwanja, manake tutahitaji Waislamu na wasio Waislamu wenye nia njema watusapoti kupata majengo katika eneo lile. Na mbali na hatua hiyo ijayo, hapa karibuni tunategemea pia tuwaombe Waislamu watusaidie angalau nyumba kwa ajili ya makazi ya Waislamu ambao wako nje ya Dar es Salaam, ambao wanatamani kuja kusoma, lakini tunawazuia kwa kuwa hatuna mazingira ya kuwaweka. Kama akitokea Muislamu akatupatia nyumba, tuna uwezo wa kuwaleta walio mikoani wakakaa kama hostel wakati tunasubiri kujengewa eneo hilo, kama ambavyo tunawawezesha vijana fulani wako 6 pale Tabata. Muislamu alijitolea akapanga chumba na sebule, wanakaa pale na wamepata fursa ya kuja kusoma hapa madrasa licha ya changamoto hiyo ya nyumba. Kwa hiyo wapo watoto wa kike, wasichana wengine pia wanatamani, hatujaweza kwa sababu hatuna uhakika wa nyumba. Hizi ni baadhi ya changamoto. Katika changamoto nyingine ambapo ya mwisho kabisa ningesema ni swala la kompyuta. Kwenye kompyuta tuna kompyuta 3 tu, hizi desktop, na tumeanza programu hii ambapo wanafunzi ni wengi wasioona. Ambapo wasioona tunawafundisha pale ili waweze kupata teknolojia hii, waweze kupanua soko la ajira hata katika kujiajiri wenyewe na kutunza kumbukumbu zao za masomo ya madrasa. Lakini mpaka sasa tuna kompyuta desktop 3 tu, hivyo tunahitaji kompyuta angalau kwa uchache 15 hadi 30. Tukizipata hizi tutakuwa tuna uwezo wa kusoma vizuri sana, mwalimu atakuwa hapati tabu katika kufundisha. Kwa hiyo kwa uchache hizi ndizo changamoto ambazo tunazo. Hivyo ninaiomba jamii ya Waislamu na wasio Waislamu ndani na nje ya Tanzania kupitia fursa hii waweze kuweka akiba yao ya kesho, waweze kufanya biashara na Allah tabaraka wa taala kwa kutuchangia sisi Waislamu wasiona katika madrasa yetu ya VIMDAT na taasisi yetu ya VIMDAT ili tuweze kufanikiwa kutatua changamoto hizi. Ni vema kujiwekeza kwa Allah ukijua kabisa unawekeza sehemu isiyoharibika, kwani amali hizi ndizo ambazo utakazolipwa siku ya Kiyama, na kwamba umewawezesha watu ambao wamenyimwa neema ya kuona, umewawezesha kusoma dini. Hili ni jambo kubwa sana. Sisi ilikuwa kazi yetu ni kuanzisha tu taasisi, na hatuwezi kumlaumu mtu kwamba tulisahaulika. Hapana, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Hili swala huenda Mwenyezi Mungu alipanga lianzishwe na sisi wasiona. Kwa hiyo ndugu zetu mnaona au msiona ulemavu, msijisikie vibaya kwamba mlitusahau. Hapana, kila kitu ni kadari na kila kitu ni mpango wa Allah tabaraka wa taala. Sasa amelifanya jambo hili limeanza, basi ninyi ndugu zetu mliendeleze kwa kutupa support. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyekiti, labda kile chochote ambacho kimepatikana basi kiingie kwenye namba hiyo.
Naam, namba ni mbili kuu. Namba ya kwanza ni ya kwangu mwenyekiti ambayo ni 0712 355 110. Nitarudia 0712 355 110. Na namba ya pili ni ya taasisi, kwa maana inakuwa chini ya mkurugenzi, ni 0717 81 85 53. Nitarudia 0717 81 50 85 53. Hizi ndizo namba kwa hakika tunapatikana sisi viongozi wa VIMDAT.
Mwenyekiti, hizo namba, kuna namba yenye WhatsApp hapo katika hizo?
Namba ya WhatsApp katika hizi ni hii namba Ya kwanza ambayo ni ya 0712 355 110. Hii ndio namba na ile ya pili pia. Hata ile ya pili naambiwa na mkurugenzi kwamba na yenyewe ina WhatsApp ya 0717 81 85 53.
Na majina mtu kwa mfano anatuma labda chochote.
Namba ya kuchangia ningesisitiza katika hizi mbili iwe ni ile moja tu, kwa sababu ina jina la taasisi. Hiyo ndio namba mwafaka. Hii ya mwenyekiti inasoma jina langu ambalo ni Louis Benedicto Cyprian. Sasa tumekubaliana kwenye uongozi ni vema tuwe na line moja, tukasajili line ya Tigo ambayo inasoma jina la Vimdat, ni ile namba ya 0717 81 85 53. Hiyo ndio namba ya kutumia michango yetu ndugu zetu.
Shukrani.
Shukran jazilan.
Shukran.